Habari, Gibson Beda, Sales Officer kutoka Country Materials Limited. Tuko hapa Arusha International Conference Centre, ukumbi wa mikutano. Kuna shughuli inayoendelea. Hii ni International Conference Center Exhibition. Tuko na mainjinia hapa toka Dar es Salaam, tumekuja hapa kuwaonyesha shughuli zetu hasa tunazozifanya Country Materials Limited. Tunakusanya metal scraps, tunanunua kutoka kwenye miradi mbalimbali ya ujenzi, vifaa vilivyobaki tunanunua. Lakini pia Country Materials ni wauzaji wa nondo za 500 BS British Standard, tunadili na hizo. Lakini leo hii kwa ajili ya shughuli hii tumekuja kuelezea na kuwaonyesha wadau wetu mbalimbali. Kuna product ambazo tunazo safari hii Country Materials, tuna milango pamoja na vitasa na milango iliyo imara zaidi kwa ajili ya ujenzi mbalimbali wa nyumba yako, lakini vile vile tuna vitasa ambavyo ni smart, vitasa ambavyo vinatumia fingerprint, vitasa ambavyo vinatumia password, lakini vitasa ambavyo vinatumia kadi kufungulia milango. Kwa hiyo wadau mbalimbali wa Country Materials tuko hapa kuwakaribisha katika ukumbi huu, katika maonyesho yetu. Tutapita kwenye banda letu tuwaonyeshe. Tumie nafasi hii kumkaribisha kila mmoja kwenye banda letu hapa Arusha. Karibu sana. Hapa ninayo aina ya kwanza ya vitasa tulivyo navyo. Vitasa hivi ni vitasa ambavyo ni smart. Hiki nilichoshika mkononi mwangu ni kitasa ambacho kina sehemu ya fingerprint scanning. Ukitaka kufungua kama huko nje, kitasa hiki kina fingerprint, lakini vile vile kitasa hiki kina password. Unaweza uka set password kwa ajili ya kufunga na kufungulia mlango wako. Hiki upande huu unakuwa ni wa nje, lakini vile vile upande huu ni upande wa ndani. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya kitasa tulicho nacho. Ninayo aina nyingine hapa. Hiki kuna password utatumia kufungua kwa kutumia password, lakini vile vile kuna kadi. Kuna kadi, badala ya kutembea na funguo kwa ajili ya mlango unaweza ukawa na hii kadi. Hii kadi ni ya kusogeza hapa, then kitasa kina sensi na mlango unafunguka vizuri kabisa. Jambo lingine ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba vitasa hivi vinatumia umeme. Sasa umeme ukikatika nini kinafuata? Kitasa hiki kipo na chaja, kiko na chaja. Sasa vyote viko na chaja zake. Kwa hiyo hii inatunza umeme kwa muda wa kutosha kabisa kwa ajili ya kufungulia mlango. Kingine ambacho Country Materials tunadili nacho, kama nilivyokueleza awali, tunadili na metal scraps. Kwa lugha nyepesi hivi ni vyuma chakavu. Sasa Country Materials ukiwa kwenye ujenzi kuna vyuma kama hivi ambavyo unakuta ni mabaki ya chuma. Hii ni mali, usiende kutupa. Hii sisi tunanunua kwenye ujenzi wa nondo, huwa kuna U zinabaki. Hizi U vile vile Country Materials tunanunua. Kitu ambacho nataka nikutaarifu leo hii ni kwamba Country Materials tunanunua katika ujazo wowote, ujazo wowote. Una jengo unataka kulifanyia marekebisho, aidha unabomoa ujenge upya, sisi tunakuja tunanunua chuma chakavu. Zile taka chuma usitupe, zile ni mali, ile ni pesa. Mafundi welding, vipande vya chuma vinavyobaki vile vile sisi tunanunua. Kwa hiyo kikubwa hasa kwenye upande wa metal scraps tunanunua katika ujazo wowote, lakini vile vile na si hivyo tu, aidha ni chombo unacho hutaki kukitumia, unataka kigeuzwe kama taka chuma, sisi tunanunua. Tunafanya waste management, kwa tunatakasa mji, mji ukae vizuri, mji ukae salama, taka chuma zisizagae zagae. Leta Country Materials tutanunua. Nawakaribisha sana, karibuni sana Country Materials.